Yangu.
Safi tu.
Kongole, sare sio mbaya.
Sio mbaya, sare sio mbaya kwamba tumecheza na timu kubwa sana na matokeo tuliyopata mimi nadhani haikuwa target yetu, lakini hatuna budi kuyapokea. Bado tuna dakika zingine 90 kwenda kupambana ugenini, chochote kinawezekana. Yeah.
Niambie kwa kile ambacho umekiona ikiwa ni michuano mipya kabisa na imezinduliwa hapa Benjamin Mkapa mkimenyana na Al Ahly.
Bui. Mimi napenda kusema kwanza, kama ninavyopenda kusema tangu mwanzoni, ni heshima kubwa sana kwamba mashindano kuja hapa na sisi tumeyapokea. Nadhani hatujawaangusha FIFA wala CAF. Tumefanya vizuri, mashindano yamefana, hawajatupa, wameyaleta kwa Simba na Simba tumeyapokea na tumeyatendea haki. Kikubwa kwamba ninachopenda kusema kwenye game ya leo, matokeo tuliyopata, nadhani bado tuna dakika 90 zingine za kuweza kufanya chochote kile. Yes.
Lakini umeridhika?
Sina budi kuyapokea. Sina budi kuyapokea. Timu yangu imepambana, tumecheza na timu kubwa. Kwamba ile inaweza kupata matokeo yote sehemu yote. Klabu bingwa Afrika ndo klabu nambari 1 kwa ubora. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba matokeo tuliyopata fresh, tukapambana dakika 90 zinazofuata.
Kwa upande wa Simba Sports Club wamefungwa magoli mawili, Sadio Kanouté pamoja na Kibu Dennis, kwa namna ambavyo umeyaona yale magoli.
Mimi napenda kusema kwamba timu ilikuwa inapambana ili mradi iweze kupata ushindi. Ndio maana umeona goli la Kibu ni goli ambalo la jitihada, kafunga goli katika mazingira magumu, lakini hata Kanouté pia ametokea sabu, lakini kaenda kupambania klabu kwamba ili mradi ipate kushinda, lakini bahati haikuwa ya kwetu. Kwa hiyo unaweza watu wakaongea maneno mengi sana, lakini kikubwa kwamba ujue umecheza na nani, umecheza na Ahly. Ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa sana yani. Yaani ndio klabu bingwa Afrika. Wewe jiulize kuna vilabu vingapi, afu ndio bingwa, afu ndio namba 1. Kwa hiyo matokeo tuliyopata, tukianza kutukana na kuanza kubeza, tumefungwa na Raja goli 3 kama na kumbukumbu watu. Raja sio Ahly, katufunga goli 3 na kikosi chetu hicho, lakini niwaambie tu kwamba hii ni Ahly na matokeo ya 2-2 tuyapokee.
Wewe ni mtu wa mpira, mara nyingi huwa tunazungumza timu hiyo imepata matokeo mazuri ama yawe mabaya, huwa unazungumza siku zote. Yes. Unahisi ni kwa nini wana Simba leo hii baadhi wamekuwa wanalalamika licha ya kwamba kupata sare?
Ukiongea sana utaonekana cha, lakini niwaambie tu hata mechi tuliomfunga Coastal Union bao 3 watu walitukana na kulalamika wakaona ushindi sio mzuri. Lakini niwaambie huu ni mpira afu na matokeo ya kikatili sana. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni moja, kupaza sauti na kutia hamasa kuona kwanza tuje uwanjani kuisupport timu yetu, tukiamini yeyote tunacheza naye tuna uwezo wa kumfunga. Lakini swala la matokeo yanatokea kwenye nini? Kwenye pitch. Kwa hiyo unapokuja kwenye mpira hata uje na hamasa vipi, hata ucheze na nani. Ndio maana unasikia siku Simba kafungwa na Mashujaa, siku kafungwa na Green Warriors, kwamba huu ni mpira, unaweza ukajiamini sana na ukapata chochote. Kwa hiyo utakapopata matokeo ambayo sio mazuri, unaweza kuongea vitu vingi, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Simba imecheza, Ahly kacheza. Kitendo cha mashindano haya kuzinduliwa hapa leo, ugeni unaokuta hapa, hata Ahly mwenyewe hakuja kama anavyokujaga. Alikuja kwa ukubwa sana, alikuja kwa kukamia sana, ili mradi ikiwezekana hii game ashinde hata hapa. Lakini haikuwa hivyo, tumetoka 2-2, tumeutafuta ushindi, tukaupata kwa muda, tukashindwa kuulinda. Kwa hiyo mimi nipenda kusema kwamba tukiongea sana tutakuwa tunakosea, ila timu imecheza, ndio maana tumepata 2-2.
Lakini inaleta ishara gani kwa mchezo ambao unafuata wa marudiano?
Chochote kinawezekana kwenye mpira. Wao wameweza kupata hapa 2 na sisi tukapata kwao hata 3. Pia inawezekana, huu ni mpira, chochote kinawezekana popote pale.
Kwa wale baadhi ya mashabiki wanaonekana wamekata tamaa, unawaambia nini sasa?
Amini wasi tu ndugu zangu, huu ni mpira na hii ni timu yetu. Afu ndo bado mapema sana, ndo kwanza tumeingia group stage, tuna mashindano mengi tena mbele, tuna mechi nyingi ambazo hatutakiwi kutoka kwenye mchezo. Pia waamini kwamba wasitupe maneno kwamba chochote kinawezekana, hata huko kwao Ahly tunaweza tukapata matokeo mazuri ya kufanya timu yetu ikaweza kusonga mbele.
Kwa kile ambacho kinazungumzwa kwamba hata kama mkiwa mnashinda ama mnatoka sare mnakuwa hamna furaha. Wewe ni kipi ulichokuwa nacho?
Mimi ni mtu wa mpira na ndio maana nimesema hivi, matokeo niliyopata na angalia nimepata na nane, nimepata na Ahly mimi. Mimi mechi ya Arabu nilikuja dhidi ya Raja nikafungwa goli 3. Si ningepigana sasa. Leo nimetoa sare ya 2-2 na kubali huu ni mpira, kwamba wachezaji wetu pia wana majukumu ya kwenda kupambana away kuweza kubadili chochote kile ambacho kinaweza kumfanya Simba aweze kusonga mbele. Yes.
Kweli umeona kwa namna ambavyo wachezaji wamepambana.
Mimi mchezo kwangu mimi nimeuona wachezaji wamepambana na pia bado wana nafasi ya kupambana na pia wana uwezo wa kufanya matokeo yakawa mazuri zaidi huko mbele.
Nini ambacho unatamani kiongezeke kwenye timu yako ya Simba ili hata mnapokwenda huko kwenye mchezo wa marudiano basi muende kushinda na hatimaye muendelee na haya mashindano?
Mimi nadhani tu wachezaji wahamasishwe, wa mwalimu kwenye mapungufu arekebishe ili timu ikacheze kwa hali na morali ugenini tuweze kupata matokeo mazuri.
Kama ulivyozungumza, wewe ni mtu wa mpira, mapungufu umeyaona sehemu gani? Kwa sababu wewe ni mchezaji wa 12 shabiki.
Sina hata pa kulaumu. Kwa ukubwa wa Al Ahly sina pa kulaumu kwamba goli nililofungwa ni goli la mistake, inatokea unafungwa na wao wamefanya mistake tumeshinda. Kwa hiyo mimi siwezi kupeleka lawama, ila mchezo umechezwa wazi, wameuona, mwalimu kaona, penye makosa ataenda kurekebisha. Yes.
Kila la heri.
Asante.
Kweli mimi naongea ukweli kwa sababu za mpira nazijua.
Al Ahly. Maana shughuli yenu imeishia hapa.
Sio kwamba shughuli yetu imeishia hapa. Umenielewa? Mpira, umenielewa? Mpira umechezwa. Hata approach ya kwanza ya mwalimu, mimi nilielewa vizuri sana.
Kwa sababu aliingia bila striker, kwa maana kwa kuwaheshimu Al Ahly. Al Ahly ni timu kubwa sana. Umenielewa? Na ni timu bora Afrika. Kwa hiyo approach ni timu namba 1 kwa ubora. Kwa hiyo ile approach yake ya kwanza ile ilikuwa iko sahihi sana kuingia kwenye mechi ili a balance game kwanza. Umenielewa? Na kweli
Mbona wenzako kama hawaamini kile ambacho unakizungumza wewe?
ngoja mimi nikwambie mpira mimi naujua. Mpira naujua sasa na nimeucheza. Umenielewa?
Namba ngapi wewe umecheza?
Mimi nimecheza namba 6. Umenielewa?
Kiungo.
Mzamiru hakuwa sawa leo. Mzamiru tunaomjua sisi hakuwa sawa leo, hilo kwanza. Mpira unachezwa hadharani. Unajua kuna watu wanaweza kaja tu akaanza kumtukana kocha, anamtukana huyu, anamtukana huyu, lakini wachezaji huwezi ukawajaribu kwenye mechi kama hii. Mtu anakuambia leo angeanza Israeli. Hivi tukubaliane kweli Israeli ana ubora kuliko Shomari Kapombe? Si ni kutukana wachezaji huko. Mechi kama hii yetu mwache Kapombe nje umchezeshe Israeli. Ndio hawa wenyewe wanatukana wachezaji, halafu wanasema sisi ndio tunatukana wachezaji. Lakini hauwezi ukamwanzisha kwenye mechi kubwa kama hii, umwanzishe Israeli umwache Kapombe. Halafu Mzamiru leo ni mtu sawa naye huwa anacheza vizuri kila mechi. Lakini leo hakuwa yuko sawa, na ndio maana unaona hata alivyoingia Kanuti pamoja na Jean Baleke. Umeona mpira umebadilika ukawa kasi. Umeelewa? Mpira umekuwa wa kasi, tukapata magoli mawili ya haraka baada ya kufanya zile hesabu mbili. Sasa kaja kumtoa Kibu Dennis, kamuingiza Onana. Onana umeona nini alichokifanya? Anacheza show game. Wale tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga kama Kibu Dennis asingetolewa, kwa sababu Kibu Dennis anagonga 1-2, anaomba, anaforce, anashambulia. Umenielewa? Sasa mtu unapotoa maoni yako ya mpira, mtu anakimbilia tu huyu nini nani, huyu nini.
Yaani wao nilichowasikia hapa wengi wanasema kwamba wewe ulivyosema hamwezi kupindua meza.
Hadi wenyewe sisi, mimi nawajua wachezaji hawa ambao ni wa first 11 hawakuanzisha. Yule Mohamed Elnani yule anayevaa jezi namba 14 mwenye nywele, yule huwa ni first 11. Yule aliyeingia naye yule, huo wote ni first 11, lakini wameingia kipindi cha pili nini kuwasoma Simba. Kwa hiyo kiukweli, kiuhalisia, usije ukaniambia eti Israeli ni mzuri kuliko Shomari Kapombe. Tutakuwa tuelewane. Cha msingi lazima kwanza tuwaheshimu Al Ahly. Umenielewa? Lazima uwaheshimu Al Ahly. Isije ikawa Simba inafungwa au imetoa suluhu basi uanze kumtoa kasoro kila aina ya mchezaji. Hapana, wale ni bora.
Sawa, wao ni bora, ni timu bora namba 1 Afrika. Lakini kwa nini wewe huamini kama kule mnaweza kwenda kufanya vizuri?
Siamini kwa ubora wa Al Ahly niliouona. Mpira unachezwa hadharani dada. Kwa ubora wa Al niliouona, kiukweli ni mapenzi ya Mungu tu. Tuombe Mungu labda sikio wachezaji waamke vizuri na bahati iwepo, ndio tunaweza tukawatoa wale. Lakini
Mna shida sehemu gani kwenu nyinyi na Ahly wamewazidi sana sehemu gani?
tuna kirusi kimoja sisi kwenye beki. Kila mechi tunakuwa tunaruhusu goli. Hicho sijui niseme tuna jini gani sisi ambalo linakuwa natusababisha kwa sababu tumepata, zimechukua dakika ngapi ile goli imerudi. Mimi niliumia sana. Sijui hata tuna jini gani anayetusibu pale nyuma.
Bila shaka Robertinho atakuwa ameliona hilo na mchezo unaokuja, mimi imani yangu ni kwamba Simba anakwenda kufanya vizuri. Tunatamani kumuona Simba akifanya vizuri. Kaka nakusikia.
Amen.
Habari.
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri sana
Kongole, sare sio mbaya.
kabisa. Kwanza nimecheza na timu bora sana. Ukiangalia uwezo wa timu ya Ahly nje ya uwanja, Simba haiwezi. Tunajaribu kupambana nao dakika 90. Dakika 90, baada ya hapo hatuwezi. Ukiangalia technical bench ya Ahly kuanzia mchezaji mmoja mmoja hadi benchi la ufundi hatuwawezi, lakini tunajaribu kucompete nao dakika 90. Tukiangalia timu ilivyochezwa, kocha hana kosa. Mbinu aliyoingia nayo, ameingia na defensive game, umeona amecheza, baadaye akabadilisha, ndio ilivyo. Kwa hiyo nawashukuru wachezaji wa Simba sana sana sana, wamejitoa mno kupambana na Giant of Africa, top in Africa, ni bingwa wa muda wote wa Afrika. Sawa. Sasa unapopambana naye hapa, unatoa hata naye sare hapa, na tumecheza mchezo mgumu na tunacheza mchezo wa nyumbani tumemaliza dakika 90 za Misri. Dakika 90 za Misri lolote inatokea. Simba ishafanya maajabu hapa. Mwaka 1978 tumecheza na timu inaitwa Mufulira Wanderers ya Zambia, tukafa 4-0 pale Uhuru, sio hapa. Simba akaenda kupindua maajabu dunia nzima, pengine nashangaa mpaka leo, tukashinda 5-0.
Kwa hiyo 2-2, nina imani mpira bado tunaenda kushinda. Tumecheza na timu kubwa na ishukuru benchi la ufundi chini ya Robertinho, amejitahidi sana sana na wachezaji wamejitoa kweli kweli.
Sawa, michuano yenyewe umeionaje?
Sina doubt. Michuano kwanza imenipa heshima, imenipa kumbukumbu ya mpaka kuzaliwa mpaka generation hiyo iliyo na kumbukumbu iliyotengenezwa hapa haitatokea tena. Haitatokea tena ufunguzi wa mashindano ya Afrika. Ni kama Nyerere ndo rais wa Tanzania, hakuna tena mwingine. Ufunguzi ulikuwa Ahly na Simba.
Rais wa kwanza.
Hakuna kingine. Hakuna kingine. Kwa hiyo ni generation na generation itawekwa kwenye rekodi. Simba alifungua mashindano hapa. Ni kitu kikubwa nimekiona, nashukuru Mungu.
Sio tu historia kwa Simba, ni historia kwa wengi, hata kwa wanahabari tumetengeneza historia leo itaendelea kuishi kwenye mioyo yetu. Bwana kwema. Inaonekana una hasira sana.
Kwema kabisa.
Shusha pumzi kwanza. Mimi napenda kuzungumza na mtu ambaye yani yuko sawa kabisa, pumzi shusha, tuendelee kuzungumza. Mmepata sare goli 2, Kibu Dennis lakini pia Sadio Kanoute nyavuni.
Yes, niko vizuri. Kwetu sisi hiyo sare kwa vile tuko nyumbani naweza sema sio nzuri sana, lakini kwenye haya mashindano hawahesabu magoli wala hawahesabu pointi, ni knockout. Kule tunaweza tukaenda kule Misri, tukitoka 0-0 tunaenda hata matuta, 1-1 tunaenda matuta, sababu hawahesabu magoli. Mimi ninachopingana tu na mashabiki wengi wakikaa kwenye media waache kuponda ponda wachezaji, sababu hawa mashabiki ndio wanaowapotezea focus ya kucheza mpira wachezaji. Kwa hiyo wakikaa kwenye hivi vyombo vinafika mbali. Wajaribu kidogo kushusha pressure zao, wasiongeongee utumbo. Timu imecheza mpira mzuri tu, lakini haikuwa bahati.
Kwa kila kitu kilikuwa vizuri lakini bahati haikuwa kwenu.
Tumecheza mpira mzuri, tumewashambulia, tumekosa magoli mengi tu. Yeah.
Nini ambacho natamani kiongezeke kwenye timu yako kwenye mchezo wa marudiano?
Kitu ambacho nataka kiongezeke ni umakini tu. Wachezaji wetu kwenye upande wa kuzuia, upande wa kushambulia, inabidi wawe vizuri. Wakipata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama kuna kufunga funga. Sababu tunacheza na timu kubwa. Tumekutana na majanti wakubwa. Kwa hiyo ukisema ulete uzembe kwenye lango, bwana huwezi kufanya kitu. Yeah.
Kuna baadhi ya wachezaji nilikuwa nasikia wanatajwa, watu wanasema kwamba walikuwa wanahitajika fulani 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 pale, na ukawa unasikitika hapa pembeni. Nini ambacho kilikuwa kinakufanya unasikitika?
Kitu nachosikitika mimi, huyo mwenda wanayelia kwamba inatakiwa aanze Kapombe kachoka. Kuna mechi Kapombe anaweza kaanza nje tukafungwa. Tukifungwa wapo mashabiki ambao watakuja walie, kwa nini Kapombe yuko nje? Ushaona? Kwa hiyo waache mchezaji ambaye kaaminiwa kuanza acheze mpira. Sio wanaanza kulia sijui fulani yuko nje Boko sijui yuko na... Leo mbona Onana pia kacheza mpira ambao yuko chini ya kiwango. Lakini leo watu Boko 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 Boko. Walitaka Boko afanye kitu gani? Kuna watu wangapi wamepata nafasi pale mbele wameshindwa kufunga? Wachezaji wengi tu. Timu ikifungwa imefungwa timu nzima. Timu ikishinda imeshinda timu nzima. Hamna mchezaji mmoja, wote wanalipwa mishahara wale, wote ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo tujaribu kuwa na heshima kwa wachezaji wetu. Wale ni wanajeshi, walikuwa vitani, wamekutana na wanajeshi wenzao wagumu, basi wametoka ngoma draw. Tugange yajao, tusubirie mechi ijayo, tupige dua tu wa Tanzania. Lolote linawezekana. Ali yeye ni nani asifungwe? Yeye ni nani asitoke?
Hakika mimi naamini kwamba kila kitu kinawezekana kwenye mpira.
Kila kitu kinawezekana kwa uwezo wa Mungu.
Tumeona vitu vingi.
Kila kitu kinawezekana. Huo mpira ni kakitu tu kadogo hivi. Kakitu haka, lakini wanapambania wanaume 22. Kwamba mwanaume huyu akidelay, mwanaume huyu anashinda. Kwa hiyo tuache tatalila nyingi mashabiki. Yaani kilichobakia sasa hivi sisi ni dua. Tupige dua kwa wachezaji wetu, wawe na afya njema, wasafiri safari yao vizuri, wafike, wacheze mpira mzuri. Ila hili jambo la kuanza kulaumu mchezaji mmoja mmoja, tuachane nalo.
Sawa, bila shaka watakuwa wamekusikia. Mzee wa saluti.